Lakini mwenye haki wangu
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
ataishi kwa nini?
Kwa imani.
Alafu akisita sita,
Naye akisita sita, roho yangu haina furaha.
Mungu ana furaha na mtu mwenye imani. Mungu akitaka kuponya, unaona watu ambao nawawekea mkono hapa nawaambia usilie.
When God wants to heal you, you see the people that I lay hand and ask them not to cry.
Kilio cha kutia huruma kinazuia muujiza, kinazuia nguvu za Mungu.
A cry of pity stops your miracle. It blocks the power of God.
Mungu hakuponyi kwa sababu unatia huruma.
God does not heal you because you're pitiful.
Sema amen. Usitegemee kuponywa na Yesu kwa sababu unatia huruma sana au unalia.
And do not depend for God to heal you because you're pitiful or you're crying.
Yesu hakuponyi kwa sababu unalia.
Jesus, He does not heal you because you're crying.
Kama ni hivyo wangepona wengi.
If he was like that, many would have been healed.
Yesu anakuponya kwa sababu unaamini.
Jesus will heal you because you believe.
Huwa haulizi machozi yako yako wapi, anauliza imani yako iko wapi.
He does not ask, where is your tears? He will say, where is your faith?
Bia jirani yako acha kulia, anza kuamini.
Tell your neighbor, stop crying, start believing.
Mwambie usilie, amini.
Do not cry, just believe.
Mwambie usitie huruma, amini.
Do not be pitiful, just believe.
Ukimwonyesha Yesu huruma anakupita.
When you show Jesus pity, he will pass you by.
Ukimwonyesha kutia huruma, ukimwonyesha machozi anapita.
When you show him that you're mercy, when you show him your tears, he will pass you by.
Ukimwonyesha imani, hata kama alipita anarudi kwako tena.
When you show him your faith, even if he passed by, he will come back to you.
Haleluya. Mwambie kuonyesha imani yako, usionyeshe ugonjwa wako.
Hallelujah. Tell your neighbor, show your faith. Do not show your sickness.
Ndio, na nakufungua leo kwa jina la Yesu.
And I will deliver you in the name of Jesus.
Yaani sihitaji kujiuliza nitakufunguaje, nakufungua.
I don't need to question myself. I deliver you.
Nachotaka amini tu.
What I want is for you to believe.
Nimetumwa kwa ajili ya kukufungua.
I am sent to deliver you.
Kama kuna mtu alitumwa kukuloga, mimi nimetumwa kukufungua.
As anyone that I sent you to bewitch you, I'm here to deliver you.
Na sisi watumishi wa Mungu tuna nguvu kuliko uchawi uliokufunga.
And as servants of God, we have more power than any witchcraft that has bound you.
Mko tayari?
Are you ready?
Wangapi wako tayari?
How many of you are ready?
Arise! Ndio. Na kupitia wewe Mungu atafungua mpaka familia yenu, mpaka kule nyumbani kwenu.
And through you, God will deliver your family.
Mpaka ukoo wako utafunguliwa kupitia wewe.
Will deliver your clan through you.
Kwenye familia Mungu anatafuta mtu mmoja awe mlango wa kusaidia familia yote ifunguliwe.
In the family, God is looking for to be a door to the whole family.
Kama mapepo yanapitiaga mtu mmoja.
If demons can come through one person,
Mapepo mtu mmoja tu anaingia kwenye mambo ya giza, familia nzima inaingia kwenye mambo ya kuteseka.
demons, one person will enter into things of darkness, the whole family is troubled.
Kwa nini mtu mmoja uliyeamua kukimbilia kwa Yesu, familia nzima isipone?
Why wouldn't one person run to Jesus for the whole family to be delivered?
Right now is our time to